Sio kwamba huna roho, roho unaye, ndiye anakusukuma uje hapa. Tutafika huko labda Jumapili, haitoshi leo, hatutafika kule. Unaye roho, lakini usitosheke na roho uliye naye, tunahitaji ujazo. Ukijazwa ndio unakuwa jasiri. Sio kwamba roho unaye, unaye, unaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko tutafika, huko tutafika. Ehe, baada ya hapo ruka, nenda, utakuwa dhaifu kama watu wengine, kama wanadamu wenzangu, wanadamu wenzangu. Mstari wa 19.
Mstari wa 19, neno la Mungu linasema, naye akamlaza usingizi magotini pake.
Sio amelala tu, amelazwa. Alokufikiria amelazwa, sio usingizi ulikuja tule wa Mungu, amelazwa.
Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Nguvu zake zikamtoka, akaanza kumsumbua, akaanza kumsumbua. Nguvu zikishatoka, mimi nakwambia utasumbuliwa, utafanywa kama mdoli, macho yatatobolewa, utafanywa, utakuja. Hebu niambie, nani amekupiga? Anaambia mtoto, nenda kama utachezewa kama mtoto. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunafundisha habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu vita ipo. Huyu jamaa hakujua kwamba ni vita kati ya yeye na Wafilisti, na Wafilisti wakatafuta mtu aliye na nguvu kubwa katika upande wa maadui, ambaye walimwona ni nani? Delila. Mungu alikuwa anajivunia Samson, lakini huku upande wa shetani kwa Wafilisti, kumbe walikuwa wanajivunia Delila. Ehe, nenda mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Anzia pale akaamka usingizi.
Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Hakujua. Hakujua. Hakujua Bwana amefanya nini. Anakumbuka nyuma alipokuwa. Unakumbuka huko nyuma ulipokutana na Yesu, ulipokuwa mawaki mabani, ulipokuwa unapenda kuimba, lakini akakumbuka kwamba nitainuka kama mwanzo. Kumbe asijue kwamba Mungu amemwacha. Mungu amemwacha. Nitainuka kama nilivyokuwa nawapiga kwa taya ya punda, asijue kwamba Mungu amemwacha. Sema kila ulichokuwa umeanza nacho, ulianza nacho ni cha Mungu cha kumtukuza. Ukiona kinaanza kuisha, ni nguvu zinakutoka, nguvu zinakuishia. Usijifariji, shetani asikufariji kwa lolote. Kila ulichokuwa unakifanya mara ya kwanza ulipookoka na kumpokea Yesu, ukakuta leo ukifanya, ni nguvu zinaanza kukutoka hizo, ni nguvu zinaanza kukutoka hizo. Kwa hiyo hili neno la kinabii, unapochangamka, changamka. Zaidi ya hapo utalala usingizi, na mwisho utafurahia usingizi kuliko ibada. Asijue ya kwamba Mungu ashachukua nguvu zake, nguvu zishachukuliwa. Asijue asema nitainuka kama nilivyochukua taji la punda, piga watu elfu, nitainuka. Asijue kwamba Bwana amemwacha au Roho Mtakatifu amemwacha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nguvu, nguvu inayokusaidia. Sikiliza, hivi wewe unakuwa mgumu wa kutoa sadaka, ngoja nipige Asingefanya hicho kituko, ungefikiri amekufa. Akapiga mimi teke, akaniambia wewe, haya, si yuko hai? Unaniambia kama huyo amekufa tu, hajafa. Na kweli ukimwangalia alikuwa afanya nini? Lakini kumbe ni usingizi unamjia wa kuona mauti iko mbele. Mauti iko mbele. Hakuchukua muda, akaja akatuita akatuambia sasa kipimo yetu kinaonyesha huyu mtu amefanya nini? Amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie. Tusiwe kama Samson. Kwa nini? Ngoja nikuonyeshe lile neno analosema nitakuwa kama wanadamu wengine. Hebu ngoja nikuonyeshe hili neno liko Samueli wa kwanza. Liko kwenye Samueli wa kwanza kwamba Roho Mtakatifu asipokuwa na wewe, wewe ni mtu wa kawaida mno, wa kawaida mno. Hebu nani hii msomaji wangu, soma Samueli wa kwanza 10. Huyo alikuwa ni wakati huo Sauli bado amesimama na Mungu, anatembea na Mungu. Nini kilichokuwa kimetokea baada Nikasema naomba unipe namba yako ya simu. Hivi nikuulize chuo gani umeenda? Kwa ule ujasiri wa kukemea ile ni sanamu, nikaikemea kwa sababu halina faida yoyote. Lilikuwa ni faida wakati wa kupenda uhuru, lakini sasa hivi halina faida yoyote. Halina. Lile sio mtu. Vitu vinabebwa. Sema amen. Akaniambia nipe namba yako ya simu. Akachukua akaniambia nitakupigia. Baada ya kumuuliza vizuri akasema mimi ni mwenyekiti wa wilaya wa CCM. Lakini maneno uliokuwa ukizungumza, hayo maneno hivi ni chuo gani ulichoenda? Maana nilivuta ujumbe mpaka ninafika kuona kwamba mwenge ni sawa na sanamu lile la Nebukadneza, nikauweka vizuri na yeye ukamwingia, japo hakuokoka, sikumuongoza sadaka, hakuokoka, maana moyo bado ulikuwa mgumu, ulikuwa unalainishwa. Lakini ninachotaka kusema, aliuliza umepita chuo gani? Haya maneno nani anayekupa ujasiri wa kuyasema? Nikasema Roho Mtakatifu ndiye ananipa ujasiri wa kusema. Na leo ninapenda, bado ninapenda. Sema amen. Roho Mtakatifu ni nguvu ya kusababisha useme vitu vya nini vya Mungu kwa usahihi na kwa mahali popote ambapo hata unaweza kuhatarisha maisha yako. Sauli alipojiwa na ile roho alionekana si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida. Na mimi nakwambia huyu roho akiwa kwako, kazi yake kubwa ni kukufanya usiwe wewe ni mtu wa kawaida. Anasema nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mstari wa 9 hapo.
Mstari wa 9, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo.
Mungu akambadilisha moyo. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu ashaingia ndani mwako. Roho akiingia ndani mwako anabadilisha moyo wako, anabadilisha moyo wako, moyo ambao ni kikwazo kikubwa. Roho akiingia ndani mwako, maana ni Mungu ameingia ndani mwako, anabadilisha moyo wako, moyo wako. Kwa hiyo Sauli hakuanza na Mungu vibaya, alianza na Mungu vizuri, lakini alimaliza na Mungu vibaya, kwa sababu Roho wa Mungu alimwacha. Kwa sababu Roho wa Mungu alimwacha. Hebu soma 10. Tunazungumzia nguvu ya Mungu ndani ya mwamini ambaye ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu ndani ya mwamini ambaye ni Roho Mtakatifu. Soma ile 10, ule mstari wa 10. 10.
Mstari wa 10. Basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha Roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao.
Na Roho wa Mungu akamjia kwa nguvu katikati ya maadui, akatabiri. Mimi nakwambia leo Jumapili, tutaona watu ambao Roho amewajilia kwa nguvu wakitabiri hapa. Usitegemee kwamba ni mchungaji, ni kuhani, ni nabii, ni mtume, ni nani ndiye akutabirie. Mimi nakwambia Roho wa Mungu akiingia ndani mwako utatabiri kama Sauli. Moyo ulipobadilishwa na Roho wa Mungu alipoingia alitabiri. Jumapili lazima watu hapa watakuwa manabii hapa. Hayo ndio mafundisho. Sio uende tu ukatabiriwa na mzee Mwamposa, sio uende ukatabiriwa sijui na Bwana Musa. Wewe mwenyewe Roho akikujia ndani mwako utakuwa wewe ni nabii, utakuwa wewe unaweza kutabiri. Nashindwa kutabiri kwa sababu saa zingine shetani anakuja anakuambia hicho unachotabiri kweli kinatoka kwa Mungu, mawazo yako yanasema lakini kweli sijui, lakini kweli sijui, na ndio unashindwa. Lakini Roho akikujilia kwa nguvu unasikia tu Bwana anasema 1 2 3, na ili ujue ni Bwana akimaliza ule ujumbe wa Mungu aliyokupa kwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu uongeze. Wale kule wanasikiliza kwamba utaendelea, wanakuta tayari kimya. Hiyo ndio nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Inamgeuza, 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 inamgeuza. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu lazima ikugeuze, lazima ikubadilishe, lazima ikufanye Samson anasema hizi nguvu zikinitoka nitakuwa kama mtu mwingine, nitakuwa mtu wa kawaida kama watu wengine, nitakuwa mtu wa kawaida kama watu wengine. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu